Kuhusiana na uwanja watu hawajaanza kuhoji leo.
Ndio.
Watu walikuwa wanahoji hata kabla eneo halijatolewa. Umeelewa kwamba injinia aliahidi uwanja uko wapi?
Halijatolewa, ndio, na serikali.
Hakuahidi kwamba akifika tu madarakani atakuja na uwanja. Aliahidi uwanja kwa uwanja kutengenezeka ni mazungumzo baina ya kiongozi ambaye ni injinia na kuwa na opportunity kutoka kwenye makampuni. Uwanja haujengwi na mtu mmoja.
Viongozi wa Young Africans, lakini yupo ndani ya uongozi wa Yanga, mule ndani kuna some details anapata. Sasa yuko hapa kwa ajili ya kutujuza hayo. Eliza, karibu sana.
Shukrani sana.
Kwema?
Kwema kabisa.
Afya yako vipi?
Silalamiki, namshukuru Mungu.
Mzima kabisa.
Wa afya.
Hizi taarifa umezisikia hizi kwamba watu wanahoji kwamba inakuwaje engineer alisema kwamba ndani ya siku 100 tushuhudie kwamba kuona uwanja wa Young Africans umeanza kabisa hatua kwa hatua. Sasa mpaka sasa hivi watu wanauliza kwa nini mbona tuoni?
Sasa wanaojiuliza wanatakiwa watambue swala zima la uwanja wa mpira sio project ya siku moja, wala sio project ya wiki moja, wala mwezi mmoja, wala mwaka mmoja. Kwa hiyo huyo anayehoji kwamba ndani ya siku 100 alitarajia kuona uwanja umesimama au umeanza kwa marekebisho yake, yani umeanza ramani yake kutengenezwa, hatakiwi kukariri, kwa sababu swala zima la uwanja ni swala ambalo linachukua vitu vingi.
Exactly. Ndio.
Ni swala ambalo lina niseme lina matilio mengi mpaka kuonekana ramani na yani ramani kuanzisha tu kwa ramani ya uwanja inatakiwa matilio mengi sana, na matilio hayo hayapatikani Tanzania hii, wanatakiwa walijue hilo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nadhani swala la kuzungumza Engineer Hersi kwamba ndani ya siku 100 uwanja utakuwa umeanza haimaanishi kwamba tayari ndo wanatakiwa wacheze kwenye zile siku.
Hapo hapo kwenye hiyo kauli ya Hersi hapo.
Sisi tunatakiwa tucheze na siku ambazo kwamba siku akitoka madarakani hajatupatia uwanja au haujaanza, tuna kila sababu ya kulalamika kwamba kwa nini wewe ulituahidi kwamba kwenye uongozi wako mpaka utakapomaliza uongozi wako ulituahidi uwanja, lakini mpaka leo uongozi wako umetamatika, hatujaona chochote. Basi ndo itakuwa siku ya kumhoji Engineer Hersi. Lakini watakiwa ujue kiongozi anapokuwa madarakani huwa hawi madarakani kwa jambo moja, kwamba kutengeneza uwanja peke yake.
Ndio.
Ndiyo maana unaona vitu vingi bado anaendelea kuvifanya Engineer Hersi. Engineer Hersi huyu huyu ndiye kiongozi ambaye ameingia madarakani, unaona vilabu vingi vinatakiwa viwe na umoja wake. Kuna chama kinaitwa AKA, wanatakiwa wajisajili.
Kabisa. Ndio. Ndio.
Injinia huyu huyu ndiye kiongozi aliyeingia madarakani, vile vilabu vinavyoshiriki michuano ya kimataifa kuanzia hatua za awali wanalipwa.
Ndio.
Injinia huyu huyu ndiye aliyeingia madarakani, wachezaji kutoka bara la Afrika wanaocheza ligi ya Afrika wanaorodheshwa kwenye kuwania tuzo duniani. Kama haukumuona kuna wakati Ronwen Williams aliorodheshwa kwa magolikipa kuwania tuzo ya Yashin Trophy ambayo huwa inawaniwa baada ya tuzo za pale tu tuzo za Ballon d'Or zinapokuwa zinaandaliwa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nadhani wasiangalie hiyo engo moja tu.
Ndio.
Wakiangalia hiyo engo moja tu ya uwanja, maana yake watakuwa wanafeli, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo injinia amevifanya na vingine bado anaendelea kuvifanya. Huyu kiongozi injinia tumemshuhudia ameitwa au amealikwa na FIFA kwenda kutoa ni jinsi gani uendeshwaji wa klabu kisasa unatakiwa ufanyike.
Ndio.
Ametoka huko amekuja amealikwa kwenda kuzungumza kwenye michuano ya AFCON kabla ya mechi za kwanza kuanza. So kwa nini wanaangalia kwenye hiyo engo?
Ndio.
Kwa hiyo wanatakiwa watambue kwamba kiongozi anapokuwepo madarakani sio kwamba atavitimiza vitu vyote kwa wakati mmoja. Ni lazima kuna kingine atakifanya, kuna kingine kitakuja kufanyika baadaye, lakini sio kwamba yeye kwenye uongozi wake ameorodhesha nitafanya moja, mbili, tatu na akavifanya vyote kwa wakati mmoja. Ni lazima kila kitu kina muda wake. Ukitaka kuangalia vitu vyote anavyovifanya ni vitu ambavyo vinachukua siku moja, siku mbili, mwezi, wiki.
Ndio.
Ukitaka kuona kitu ambacho mpaka leo watu wanakizungumzia ni kitu ambacho kinatakiwa kufanyika ndani ya miaka, yani ni project ya muda mrefu. So unawezaje kumlaumu huyo mtu? Kwa hiyo waambie hao watu wanaouliza waache maneno, ni vitu ambavyo wao wakipewa kuvisimamia hawawezi kuvifanya hata siku moja, ili hali kuna vitu vingine ambavyo wanatakiwa wavifanye.
Sawa, ume
Hayuko pale kwa ajili ya project ya uwanja peke yake, yupo kwa ajili ya kuifanya klabu ya Young Africans na mpira wa Afrika uweze kukua, kusogea hatua ya mbele, tuweze kuzungumzia katika engo ya kidunia, kwa sababu ukizungumza mpira duniani unazungumzia tu bara la Ulaya peke yake, huwezi kuikuta Afrika imo.
Ndio. Ndio.
Ndio maana utakuta hata tuzo za Ballon d'Or ulishawahi kuona mchezaji anayecheza ligi ya bara la Asia kaorodheshwa kwenye tuzo za Ballon d'Or?
Hapana.
Huwezi kumkuta.
Ndio.
Bara la Amerika ulishawahi kuona?
Hapana.
Hauwezi kumkuta. Ili hali ndani ya bara la Amerika kuna ligi ambazo zinaingia kwenye top 5 bora duniani, umeelewa? Utaenda Brazili utaikuta ligi yao ni bora kwenye zile ligi bora 10 duniani, 15 mpaka 20, Brazili utaikuta, lakini hauwezi kukuta mchezaji anayecheza ligi ya Brazili ameorodheshwa kwenye tuzo za Ballon d'Or.
Ndio.
Kwa nini? Kwa hiyo mimi nadhani Engineer Hersi wasianze kumlaumu kwenye engo tu ya uwanja kwamba hajatupatia uwanja, bado hajatoka madarakani. Wasubiri siku akimaliza madaraka yake pale Young Africans, afu awe hajakabidhi uwanja, ndo watakuwa na sababu na hoja zao zitakuwa zina uzito kuweza kumlaumu Engineer Hersi kwamba bado hatujaona uwanja.
Sasa umezungumza kitu kizuri. Sasa wataalamu wa mambo wanauliza kwamba tukimsubiri Engineer Hersi akiondoka madarakani nafu tumuhoji, tutaweza kumwajibisha kule ili hali mtu kashaondoka madarakani?
Kwani hata akiwa madarakani wanaweza kumwajibisha kwa njia ipi? Kwamba wamfunge hatujaona uwanja?
Mashabiki wanaweza wakaraise question kwamba engineer ulisema 1 2 3, mbona tuone utekelezaji? Akawa muwazi akaorodhesha, bwana, kwa sababu siku 100 sijatekeleza 1 2 3 kwa sababu 1 2 3 4 5 6, ila nipo kwenye progress, na watu wanakuwa na imani naye. Sasa tukisubiri atoke madarakani tunaweza tukamwajibisha kweli?
Hakuna kipengele ambacho hakuna kipengele sio kwenye katiba ya Young Africans ama sio kwenye katiba ya mpira duniani ambayo inamwajibisha Engineer Hersi kwamba hajafanikisha kujenga uwanja eti awajibishwe.
Ndio.
Hakipo hicho kipengele.
Lakini ilikuwa ni ahadi.
Umeelewa? Sikiliza nikwambie. Umeniambia, yani umeniachia mimi nizungumze, kwa hiyo naomba unipe nafasi nizungumze.
Ndio. Amina.
Kwa hiyo masuala ya kuanza kumlaumu mtu, naomba unitajie ni mtu gani ambaye amewahi kuingia madarakani aidha kwenye engo yoyote na akatimiza vitu vyote ambavyo anakuwa ameviahidi. Kama anakuwa hajatimiza, ni wapi ambapo umewahi kuona amechukuliwa hatua kwamba akafungwa?
Ndio.
Wewe ulituahidi utatupatia barabara, hujatupatia, tunahitaji tukuwajibishe kwa njia hii. Ulishawahi kuona wapi duniani? Kwa hiyo kila kitu kina muda wake na sio vitu vya kukurupuka.
Ndio. Kabisa.
Sio kitu cha 200 300 kwamba nachukua 200 nachukua 500 naenda gengeni kununua nyanya. Uwanja unaokidhi vigezo vya FIFA sio nyanya za mafungu kwamba utafika sokoni uchukue nyanya urudi nyumbani.
Utanunua.
Sio vitunguu maji kwamba utafika utachukua, au anapita mtu anatangaza vitunguu vitunguu vitunguu, ukamuita nyumbani kwako ukachukua vitunguu ukamlipa 1000 akaondoka. Wanatakiwa wawe na subira. Wao wanaozungumza hivyo, ukiwapatia hiyo chance ya kufanya, hakuna hata kitu kimoja watakachoweza kukitimiza. So usajili wa wachezaji sio utengenezaji wa uwanja, ni kelele zinazokuwa zinapigwa, hawajui huwa kuna uzito kiasi gani ndani yake, na wanatakiwa watambue project ya uwanja na mazingira ambayo uwanja unatakiwa utengenezwe.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Pale panatengenezwa daraja la juu, ni ramani pia, sio kwamba tu unafika na ramani yako unabandika tayari uwanja unasimama.
Ndio. Unabandika.
Kwenye ule uwanja kuna nguzo za umeme zinahitaji process kutolewa zile nguzo za umeme, hazitolewi kwa siku moja, umeelewa? Kwa hiyo mwambie huyo anayelalamika kwamba kwa nini mpaka sasa Engineer Hersi hajatimiza masuala ya uwanja, mwambie awe mtulivu, akae kwa kutulia. Sio kila kitu kinafanywa kwa kukurupuka. Na ukilinganisha na serikali yetu, wewe leo hii unaweza ukapeleka kitu chako serikalini, usitegemee majibu utayapata siku ya leo. Kwa hiyo zile nguzo za umeme ni nguzo za engineer, ni nguzo za Young Africans, watakiwa wakae kwa kutulia.
Hapana. Hapana. Bwana, mnao hoji hoji kwamba uwanja, lakini ngoja kwanza, unaizungumzia sasa kauli ya Hersi kwamba siku 100 atarekebisha uwanja. Kwa kweli sasa kama mwanasoka unadhani kwa nini Hersi alizungumza vile, ili hali tunaelewa kwamba kuna hizo process zote ambazo umezungumza kitaalamu kabisa.
Kwa nini alizungumza vile?
Zile siku 100 nitakuwa nimerekebisha, kati kuna process kubwa.
Kuna vitu ambavyo vinakwamisha watu kuhusiana na uwanja. Watu hawajaanza kuhoji leo.
Ndio.
Watu walikuwa wanahoji hata kabla Eneo halijatolewa. Umeelewa kwamba injinia aliahidi uwanja uko wapi?
Halijatolewa ndio na serikali.
Hakuahidi kwamba akifika tu madarakani atakuja na uwanja. Aliahidi uwanja kwa uwanja kutengenezeka ni mazungumzo baina ya kiongozi ambaye ni injinia na kuwa na opportunity kutoka kwenye makampuni. Uwanja haujengwi na mtu mmoja. Ingekuwa unajengwa na mtu mmoja, hata serikali sasa hivi si inajenga viwanja vya kwa ajili ya AFCON 2027 vimeisha timia?
Sana sana sana. Yaani kwa mfano uwanja wa Arusha upo asilimia 60 na kitu hivi, umeelewa?
Bado haijafika. Yaani amekudanganya alokuambia kwamba uwanja wa Arusha uko asilimia 60 na kitu. Ukiwa asilimia 60 na kitu kwa mantiki hiyo, huo uwanja utakuwa hauna ubora. Ndio ule uwanja wa Mkapa ambao ulitakiwa kujengwa uwekewe na majenereta 6 na uwe na kila kitu mle ndani. Mwisho wa siku nini kilitokea? Injinia au niseme mkandarasi aliyehusika kujenga ule uwanja sasa hivi hana maisha duniani, alishafariki. Ni kwa sababu ya uhuni huu, mnataka vitu vya haraka, mwisho wa siku vinafanyika vitu ambavyo sio bora, mnakuja kuanza kulaumu kwamba ni bora angeacha au amekula hela.
Amina.
Maneno yanakuwa mengi sana. Kwa hiyo wanatakiwa wakae kwa kutulia, watengenezewe vitu vilivyo.
Somo kubwa sana kwa mtu ambaye unajua kuhoji, kudadisi au una uelewa mzuri, utaelewa kwamba jambo la uwanja sio jambo la kukurupuka. Ametoa mfano mzuri sana kwamba uwanja hutakiwi kwenda pupapupa, unaweza ukawa umepoteza vitu vingi. Akatolea mfano uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hii.